Good. Sasa this is our problem now. Tumejichagulia njia zetu wenyewe na nafsi zetu zinafurahia hayo mambo ya machukizo tunayoyafanya. Unanielewa hivi? Tunapeleka hizo sadaka, tunazipeleka mbele za Mungu, ni sawa. Hata katika kunyenyekea, hata katika mchungaji hata ajue, hata bahasha zile kubwa ni zile tunachukua, tunapeleka katika nyumba ya Mungu. Tunataka tueleweke na tuonekane kana kwamba ni kweli tunatumikia Mungu. Lakini Mungu asema nini? Hizo sadaka mnazozileta, sitaki hizo sadaka. Nataka mtu anyenyekae katika, apondekae moyo na atakaye nyenyekea na kuheshimu asikiapo sauti yangu. Kama hautasikia sauti ya Mungu unyenyekee. Wewe kama hauwezi nyenyekea, utulie katika sauti ya Bwana. Bwana ni sarakazi unapeleka katika nyumba yake Mungu. Wakati unapotoa ng'ombe unakuwa ni kama mtu anayechinja mwanadamu. Nataka uniambie, hata Mungu amekataza Ibrahimu kuchinja Isaka Bwana, na Isaka ndiye angekuwa wokovu wetu, kwa sababu Isaka ni mwana wake wa pekee aliyezaliwa na Sara, na tena mwana wa maagano. Amemkataza Ibrahimu kuchinja huyo mtoto, na alikuwa amemwambia ndiye akamchinje, lakini amegaili ama amebadilisha mawazo wakati Ibrahimu amepanda mlimani, wote wawili na Isaka, na ametengeneza madhabahu ameyaweka hapo. Lakini Mungu anasema hivi, achinjaye ng'ombe ni kama amchinjaye mwanadamu, na achinjaye mbuzi atoe sadaka ya mbuzi ni kama mwenye kuvunja mbwa shingo. Sasa sijui kama Mungu atakula hiyo kafara ya mbwa. Naye yule afukizaye uvumba ni kama mtu atoae dhabihu kwa michongo, kwa sanamu. Hebu ona vile Mungu amekataa, amechukia sadaka zetu. Ona vile Mungu amekataa dhabihu hizo tunazompelekea. Hebu ona vile Mungu amedharau hayo mambo tunayafanya, kwa sababu hatufanyi katika moyo mkunjufu. Unajua, whatever we do to our God, we should do as a point of worship. The reason why we are saved, the reason why we are set apart from the other people is for worship and sacrifice. Unafaa kumwabudu Mungu kwa kweli na haki, na utoe dhabihu inayostahili na inayopendeza mbele zake Mungu.
Asante sana Askofu.